Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena ambayo tunakwenda kuangazia miongoni mwa maradhi hatari ambayo jamii kwa sasa inakumbwa na kuwepo kwa janga hilo, hasa maradhi ya bawasir. Na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan الغزالي, kuna watu ambao wao wanapata na maradhi ya bawasir lakini hawajui nini wakifanye ili kuweza kujinasua dhidi ya maradhi haya ya bawasir, ambayo wapo watu ambao kwa maradhi yao yameshafikia hatua mbaya, lakini pia kuna wale ambao maradhi ya bawasir ndio yapo katika hatua za awali kabisa ambazo anaweza kufanya jitihada na akaweza kujinasua kunako maradhi hatari haya ya bawasir. Naye Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan الغزالي atakwenda kuungana hivi punde tukamsalimia, kisha baada hapo tutakwenda kujua miongoni mwa dalili za kuwepo kwa maradhi ya bawasir kwa haraka haraka, na kisha baada hapo tutakwenda zetu tukatazame ni namna gani sasa, ni viambata gani kwavyo vikiungana kwa pamoja vinaweza kuondosha maradhi ya bawasiri au wengi wanasema hemorrhoids, ambayo bila shaka ni maradhi hatari sana katika maisha na afya ya huyu mwanadamu. Yote hayo tutapata katika kipindi chetu hichi. Nikwambie tu usibanduke, kwa kuwa haya yapo ndani ya utaratibu na uchambuzi na uchakataji katika kipindi chetu hichi. Muda huu ni salam Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan الغزالي.
Yallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hatuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, nadhani kwamba unaweza kuona kwamba Dr. Said na Sheikh Sufyan الغزالي yuna afya njema kabisa. Lengo kubwa la kutaka kuja kukuonesha miongoni mwa dalili ambazo huenda uko nazo zinazoashiria kuwepo kwa maradhi ya bawasir na namna ambavyo ukiona dalili hizo basi kwa haraka haraka kabisa ili tuendelee tukatazame, je, ni viambata gani ambavyo vikiungana kwa pamoja hutengeneza dawa madhubuti na dawa imara kabisa ya kuweza kusambaratisha maradhi ya bawasir au hemorrhoid, maradhi ambayo kiukweli kabisa jamii ya sasa inakumbwa na janga la maradhi haya. Sasa Dr. Said na Sheikh Sufyan الغزالي, tutazama maradhi ya bawasir, tukatazama kwa hatua zake, lakini pia na namna ambavyo yalivyo yana hatari katika maisha na afya ya wanadamu.
Yallah. Sah. Sahih. Ya mwanadamu sahih.
Tunatamani sasa tukafahamu kwa haraka haraka kidogo miongoni mwa dalili ambazo zinaweza kutujuza kuwepo kwa maradhi ya bawasir kwa mwanadamu, na je, na kipi ambacho kinaweza ikawa ni suluhisho la kuwepo kwa maradhi haya ya bawasiri ili aweze kubaki salama na afya yake iweze kuimarika vyema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sah. Sahih. Bawasiri. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka tulieleza kwa ufasaha zile marahili lmaradhi, kwa maana zile hatua za maradhi haya ya bawasir, lakini kwa haraka haraka tutakwenda kueleza al-a'rad, kwa maana viashiria.
Ya Allah.
Yani wewe hapo ulipo ukiona viashiria hivi, fahamu wazi dhahir shahir kabisa unanyemelewa au unasogelewa na maradhi ya bawasiri. Kwa haraka haraka, kiashiria cha kwanza, nazfun damawiyun khuruji dam min futhati sharji haithu yajidu almaridu ba'da intihai tabarruzi ba'da nuqati dami sauda ala futhati sharji au bilmirhad, wa adatan la yusahibu nazfu alama fi halati albawasiri dakhiliya.
Naam.
Kwa haraka haraka, yoyote yule ambaye atakayeona viashiria hivi, basi ni haraka sana afanye utaratibu wa kujipatia matibabu kwa haraka. Moja, nazfun damawi ni mtu kutokwa na damu katika sehemu za haja, lakini kadhalika vile vile katika mazingira kama haya anaweza akaona damu katika sinki la choo chake wakati anapokwenda kujisaidia. Hiki ni kimoja katika viashiria vya maradhi ya bawasiri. Lakini jambo la pili, alamu bifuthati sharji ni mtu kuwa na maumivu sana katika sehemu zile za haja, yani sehemu za haja kubwa anakuwa na maumivu wakati anapokwenda haja, na hii ni moja katika viashiria vya uwepo wa maradhi ya bawasiri.
Lakini jambo la tatu, ashuuru biwujudi shay'in mutawarimin inda futhati sharji au lihsasi bishaiin yakhruju min futhati sharji inda tabarruzi wa yaudu maratan ukhra ba'da intihai amaliyati tabarruzi. Bila shaka jambo la nne, kwa maana kiashiria kinachofuata, ashuuru biwujudi shay'in mutawarim, ni mtu kuhisi kama kuna kitu kimevimba katika sehemu za haja au akahisi kwamba kuna kitu kinatoka katika sehemu za haja, lakini kadhalika na kinarejea baada ya muda wa kumaliza ile haja yake. Kuna mtu anakuwa katika hali za namna hiyo, na hapa ndipo tuliposoma zile arba'u marahili maradhi albawasiri, zile hatua nne za maradhi haya ya bawasiri. Kwa tunavitaja haraka haraka hivi viashiria ili ujitathmini wewe hapo ulipo. Lau kama utaona viashiria hivi unavyo, kwa mujibu wa taaluma tunakushauri nini ufanye ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Moja katika viashiria hivyo, wujudu ifrazatin takhruju min futhati sharji wa talawuthi almalabisi dakhiliya. Yani mojawapo ni kupatikana kwa majimaji yakawa yanatoka katika sehemu za haja kubwa, lakini kadhalika kiasi ambacho yana uwezo wa kuchafua na kuharibu nguo ya ndani, ni moja katika ishara au dalili za uwepo wa maradhi ya bawasiri. Kwa hiyo lau kama utaona hivi viashiria tumevitaja unavyo, ni wewe kuchukua haraka sana hatua za haraka sana kuhakikisha unapata utaratibu wa kupata matibabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiashiria kingine, ashuuru biharaqatin biljildi, ni pale ambapo mtu anapohisi katika sehemu zile za haja kama zina moto hivi, zinaunguza sana, lakini ithra wujudi iltihabi min alifrazati alkharijia min asharj, na hii hasa ni kwa wale watu ambao wenye tatizo la bawasiri ya nje, kwa sababu tuliona kuna bawasiri ya ndani na kuna bawasiri ya nje, na hasa hawa watu ambao wenye bawasiri ya nje mara kadhaa watakuwa wanasikia joto kali, au wakati mwingine hata kuhisi kama wanaungua katika zile sehemu za haja. Lau kama utaona hivi viashiria kwa uchache tumeviongea hivyo, basi insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, chukua juhudi za maksudi za namna gani sasa unaweza kujinasua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipo viambata al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan ambavyo ni muhimu sana, lau kama mtu atakwenda kuvitumia kwa utaratibu bora, atafanikiwa sana katika kutibia amradhul bawasiri, yani maradhi haya ya bawasir, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah.
Lakini na lau kama mtu atapata dawa ambayo inaitwa albawasiri, ambayo pia tumeiandaa sisi kwa mjumuiko wa vinavyohitajika biidhnillah, pia hii itakuwa ni mujarab sana kwa kutibia tatizo la bawasir, tena katika iddatul ayyam, katika masiku kadhaa tu tatizo hili linakuwa limekwisha moja kwa moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, bila shaka nadhani sasa kwa wewe ambaye ulikuwa hujui miongoni mwa viashiria hivi ni vichache vilivyotajwa, lakini viashiria viko vingi sana ambavyo vinaweza yakupa miongoni mwa dalili kujua kwamba mimi kwa dalili hizi tayari nimenyemelewa au tayari upo ndani ya ugonjwa wa bawasiri, ikiwemo pia mtu kuwapata miwasho sehemu zake zile za haja, inaweza pia ikawa ni sehemu ya kuonyesha kwamba we ni miongoni mwa watu ambao tayari unanyemelewa na maradhi ya bawasiri au tayari umekwisha gubikwa katika genge hili la maradhi haya ya bawasiri.
Tayib.
Hivyo ni hatari sana. Lakini je, swali la msingi, maradhi bawasiri haya yamekuwa ni miongoni mwa maradhi yanayoripotiwa sana katika jamii, hasa katika zama za sasa. Je, unaweza vipi kuyamaliza haya maradhi hasa kwa masiku machache tu, hasa baada ya kubaini kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekwisha kumbwa na janga hili la maradhi ya bawasiri? Lakini pia kumbuka kwamba suala hili linakwenda katika tafiti na kubainika kwa viambata ambavyo viambata vyake vinaweza kupelekea wewe ukaweza kumaliza kwa haraka mno maradhi haya ya bawasiri. Je, ni viambata gani hivi? Tunaye Dr. Saidna Sheikh Sufyan anakwenda kuungana hivi muda huu ili twende sasa tukatazame, je, ni viambata gani ambavyo vikiungana kwa pamoja basi kwa haraka mno huweza kumaliza tatizo la maradhi haya yatokanayo na bawasiri.
Yalla, naam. Katika viambata ambavyo ni muhimu sana, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Kuna kitu kinachoitwa aqma'ul badhinjani.
Yallah.
Tukizungumzia aqma'u albadhinjani, tunazungumza bilinganya.
Ala.
Aiwa, hii bilinganya ni moja katika mmea uliokuwa bora kabisa, aqma'u albadhinjani. Ukimsoma mwana wa chuoni huyu ad-Doktor, ambaye si mwingine ni al-Ustadhu Doktor Abdul Basiti Muhammadu As-Sayyidi, ambaye ni ustadhu tahlili alkimiaiyati almarkazi alqaumi lilbuhuthi, naye ni raisu jumuiyat ijazi alilmi lilqurani wassunna. Katika kitabu chake hichi Masali 850 Mausuatu Tibbil A'shab, ukurasa namba 577, mwamba huyo anasema aqma'ul badhinjan, kwa maana hili bilinganya nabatun ashabiyun, kwanza ni mmea, lakini ni mmea ambao Mwenyezi Mungu ameujalia una asili ya majani. Mu'mar yatarawahu irtifauhu ma baina 28 ila 70 sim, kwa maana urefu wake mti unaweza kufikia kuanzia sentimita 28 mpaka sentimita 70. Urefu wake wa mti wa bilinganya unaweza ukafika katika urefu wa hali za namna hiyo. Lakini kadhalika waljuzu lmustakhdamu min annabati aqmau thamara wathamara wa asiru thamarati walawraq. Lakini mwamba huyu anasema waljuzu lmustakhdamu, na sehemu ambayo inayoweza kutumiwa katika mti huu wa albadhinjan, kwa maana mti wa bilinganya, minan nabati aqma'i thamara, ni miongoni mwa lile tunda lenyewe. Ndio vitu ambavyo vinavyotumika katika mti ule, kwa maana lile tunda lenyewe la bilinganya. Lakini kadhalika wa asir athamara, lakini kadhalika vile vile na juisi inayotokana na tunda la bilinganya. Lakini wal awraq, na majani nayo ni katika vitu ambavyo vinaweza kutumika katika mti huu wa aqma'ul badhinjan, ambao ni mujarrab sana. Yahtawi thimaru lbadhinjani ala alborotin. Na sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu tunda hili la bilinganya Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia limehifadhi na kukusanya viwango vya protini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena protini hizo wa mawaddun kikarbohidratia, lakini kadhalika na ina zile mawadi ambazo ni karbohidratia. Maana yake ukisikia karbohaidara ni zile ambazo zina uwezo wa kumeng'enya chakula, lakini kadhalika zina uwezo wa kufanya taftiti sukari, kupasua pasua sukari, lakini kadhalika na mfano wa kazi hizo wa vitaminat. Na ndani ya tunda hili la bilinganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia lina vitamins za aina mbalimbali, ikiwemo vitamin A, vitamin B, vitamin B2 na vitamin C. Zote zinapatikana katika aqma'u albadhinjani. Kwa maana katika tunda hili ambalo la bilinganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia kuna vitamin za aina mbalimbali ikiwemo vitamin A, vitamin B, vitamin B2 na vitamin C. Hizi zinapatikana katika tunda hili la bilinganya. Sasa basi, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunataka kwa wale ambao wana maradhi haya ya bawasiri, kwa tunda hili wanawezaje namna ya kulitumia kwa utaratibu uliokuwa bora kabisa?
Yallah.
Unajua kuna mtu anaweza kutumia tunda hili kama chakula na kuna mtu anaweza kutumia kama dawa.
Dawa.
Kuna tofauti hapo baina ya matumizi ya kutumia bilinganya kama Chakula au kama ladha katika mboga au katika chakula.
Chakula
Na kuna tofauti namna ya kulitumia bilinganya kama tiba, yani liwe kuwa kama dawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kama dawa.
Sasa inakwendaje? Msikilize profesa huyu al-ustadhu doktor anasema mwamba huyu tustamalu thamaratul badhinjan, linatumiwa vema tunda hili la badhinjan kwa maana la bilinganya, tazijan, tena bilinganya yenyewe lilokuwa bichi, vile namna jinsi ambavyo lilivyo bilinganya lilokuwa bichi, sio lipikwe.
Bilinganya. Bichi.
Haithu tuhras watudau ala albawasiri, kiasi ambayo litasagwa lile bilinganya namna jinsi lilivyo, alafu inachukuliwa linabandikwa pale katika zile sehemu zinazodhaniwa kuwa zina athari ya maradhi ya bawasiri, kuanzia muda usiopungua dakika 5 mpaka dakika 15.
Lile bilinganya
Alafu kisha mtu ananawa vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maratan wahida fil yaumi, na utaratibu huu utafanywa mara moja tu kwa siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
moja
Na hii ni nani? Ni majani, sio tunda lenyewe. Haya yanayofanywa hivi ni yale majani ya bilinganya, sahihi kabisa.
ni majani, unayatwanga, unayatwanga vizuri
Unatanga vizuri kabisa, alafu unabandika katika zile sehemu za haja. Unakaa dakika 5 mpaka dakika 15.
15.
Wakati mwingine watu walikuwa wanafanya, anachukua yale majani, kwa maana unaweza ukayasaga vizuri kabisa, alafu ukaweka katika kiti, alafu wewe ukakaa juu ya kile kiti kwa muda kadhaa, dakika kadhaa.
Na dakika hizo
Naam, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarrab sana katika kutibia amradul bawasiri, maradhi ya bawasiri. Amma aqmau thamarati albadhinjan fatuslaqu ma'a alluz almur walluz alakhdar. Bas bila shaka ili tunda ambalo lenyewe linaitwa albadhinjan, bilinganya, ili usagwa pamoja na loz. Sawa, ile lozi al-akhdar, kuna lozi ambayo bila shaka inakuwa ni ile mur, kuna lozi ambayo ni chungu na kuna lozi ambayo ni al-akhdar ya rangi ya kijani. Zote mbili zinachukuliwa zinasagwa pamoja na bilinganya.
na bilinganya
Thumma tustakhdamu kadahani ala albawasiri, kisha baada ya hapo huwekwa ndani yake mafuta vizuri kabisa ikachanganyika, na hasa kama utapata mafuta ya nazi ni bora sana, alafu yakachanganywa kwa utaratibu uliokuwa mzuri, alafu mtu anakuwa anapakaa katika zile sehemu zenye amradhul bawasiri. Hii ni mujarrab sana, juriba miraran wasah, na ndio maana tumekusanya vile viambata vyote na tukaviandaa katika dawa moja inaitwa bawasiri, ambayo ni mujarrab, unaweza kuipata hapa ofisini kwetu kwa dozi kamili ambayo inatumika ndani ya masiku 30 mpaka siku 90, na insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala majambo yakawa yamekwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Hiki ni kiambata namba 1, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Tunaona ndani yake kuna vitamins.
vitamin
Tutaanza kuja kuzichambua hizi vitamins. Kwa nini?
zinakuwa
Kwa kuwepo wa vitamins hizi iwe na uwezo wa kutibu maradhi ya bawasiri. Lakini kadhalika tunaona ndani yake kuna carbohydrate. Je, hii carbohydrate ni nini na uwepo wake kwa nini na uwezo wa kutibu maradhi ya bawasiri?
bawasi.
Tutakuja kuichambua hapa. Lakini kadhalika kuna protini. Ndani yake kuna protini gani? Na katika hiyo protini ambayo ilikuwepo ni kwa nini na uwezo wa kutibu maradhi ya bawasiri?
Bawasiri.
Tutakuja kuchambua hapa katika darasa letu biidhnillah. Na hizi vitamins A inafanya kazi gani ya kuziwia au kuondosha maradhi ya bawasiri? B, B2 na C zinafanyaje utendaji wake katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ni baadhi ya maalumati ambayo unayapata hapa hapa studio kwetu insha Allah. Nawe usibanduke, fuatilia somo baada ya somo, bila shaka utajifunza makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Bila shaka kwa wewe ambaye unajifunza tayari umepata kinachokustahiki, kwa maana basi tumia kwamba fursa hii ya kuweza kumaliza na kutangaza vita dhidi ya maradhi ya Bawasiri, hasa ukishakuwa una uwezo wa kupata bilinganya, lakini pia bilinganya hilo likaandaliwa katika mfumo wa dawa na si kwa maana mfumo katika mboga ule kama sehemu ya kibwagizo katika mboga, ikiwa ule kwamba ukitumie utumie ili bilinganya kama sehemu ya tiba ambayo inaweza kwenda kuondosha maradhi yatokanayo na bawasiri ambayo ni hatari sana katika zama za sasa. Ni maradhi ambayo ukiyatazama, kwanza watu wengi wanaumwa maradhi hayo, lakini jambo la pili ni maradhi ambayo yanatengeneza maumivu makali, lakini pia jambo la tatu ni maradhi ambayo pia yanaondosha mtu kujiamini mbele za watu, kwa sababu kiukweli kabisa ukiwa na ile hali na hasa yenye kutoka nje inakuwa ni hatari sana, inabidi uwe makini kwenye mkusanyiko wa watu, lakini pia wewe muda mwingi unakosa ile amani. Kwa hivyo ni nafasi kipekee kuweza kutumia utaratibu wa viambata hivi ili kuweza kwenda kujinusuru dhidi ya maradhi ya basi. Lakini kwa ukamilifu wake wote wa viambata vya uwepo wa viambata hivi kuwepo katika dawa ya bawasiri inatosha kabisa kufanya kuondosha maradhi yako bawasiri kwa ukamilifu wake kabisa, au hemorrhoid, ambayo bila shaka watu wengi sana waripoti maradhi ya namna hii. Suluhisho lake ni kupata dawa hii ambayo ni bawasiri. Bila shaka ina ubora na utendaji wa hali ya juu mno kuna kushambulia na kumaliza kabisa maradhi ya bawasiri. Unaipata wapi? Ni hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Vipi za kuwasiliana nasi? Namba hizo kwanza kupiga simu kwa namba hiyo hapo, unaweza kupiga simu kwa WhatsApp, kupiga simu ya kawaida, kutoa meseji ya kwa WhatsApp au meseji ya kawaida, utasikilizwa, utashauriwa, utapewa muongozo wa vipi unaweza kuipata dawa hii ya bawasiri ili kuweza kurejesha afya yako, kurejesha kujiamini, kutokomeza maumivu, lakini pia kukua katika hali iliyokuwa bora kabisa kama ambavyo walivyo watu wengine wakiwa na afya zao bora. Nafasi unayo, lakini pia tazama huu mchanganyo namna ulivyokuwa. Kwa maana unaweza kupata hilo bilinganya, lakini pia mafuta ya nazi, au upate majani yale ya bilinganya utwange vizuri, ukae kwa madakika hizo hapo. Maana yake basi unaona taratibu wake namna ulivyokaa, umependeza mno. Bila shaka utaratibu huu unakupata taswira halisi kwamba unakwenda zako kupona. Cha msingi kufanya ndio kuchukua namba hizo hapo, tupigie simu uweze kushauriwa, usikilizwe na kisha uambiwe kwa hatua maradhi yako yalipofikia, nini natakiwa kifanyike, dawa gani natakiwa utumie, kwa utaratibu gani, kwa kiwango gani, ili uweze kufikia katika hali iliyokuwa bora kabisa. Yani hii tunasema tangaza vita na maradhi ya bawasiri, ubaki na afya iliyokuwa bora kabisa. Fursa unayo, itumie sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wewe ambaye unatamani kufika kwa shehe hapa Kizuiani, ramani ni moja tu kwa wale ambao wanatokea mjini, yani hapa namaanisha Manzese, Kariakoo, Ilala na vitongoji vyake. Basi ukishuka hapa Kizuiani, upande wako wa kushoto ambao unashuka hatua zake mbili tatu, ndipo ambapo unapofika moja kwa moja kwa Shehe Yusuf Diwani. Lakini pia kwa wale ambao wanaotokea Mbande, Kisemvule, Mkuranga, kule kote Chatembo na vitongoji vyake, unataka kufika kwa shehe, basi upande wako huo huo pia wa kushoto ambao unashuka, vuka barabara, utavuka barabara, ndipo ambapo utaiona barabara nyingine ambayo inayokwenda mtaa wa Jeshini. Hapo ndipo ambapo utaiona barabara ya Jeshini, utatiririka nayo taratibu. Baada ya hapo utaona nyumba nyeupe yenye nakshi yenye kupendeza, hapo hapo gonga tu hodi, utakaribishwa. Sheikh Yusuf Diwani anapatikana Kizuiani hapa hapa Mbagala. Kwa mawasiliano zaidi
Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.